Mwanasheria Mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Othman Masoud Othman, leo ameibuka katika Bunge Maalum la Katiba na kupiga kura ya wazi ambapo alipiga kura ya hapana katika baadhi ya ibara za rasimu ya katiba. Hali hiyo iliibua maswali kwa baadhi ya wajumbe waliohoji kuibuka kwake leo wakati hakuwapo muda mwingi bunge hilo lilipokuwa likiendelea. Mzozo ulizuka mara baada ya mwanasheria mkuu huyo kumaliza kupiga kura yake ambapo ibara alizokataa ni zile zinazohusu eneo la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ukuu na utii wa katiba, utaratibu wa uchaguzi wa rais na sura nyingine za rasimu hiyo zinazohusu maslahi ya Zanzibar.
Na katika kura hii ibara ambazo siziwafiki au ibara ambazo siziwafiki na ambazo nasema hapana ni ibara ya pili, ibara ya 9, ibara ya 86, ibara za sura ya 7, yani ibara ya 70 mpaka 75, ibara ya 128 na ibara ya 129.
Mara baada ya Othman kupiga kura yake ya wazi, mmoja wa wajumbe wa bunge hilo maalum, Yahya Kassim Issa, akaomba mwongozo wa mwenyekiti wa bunge la katiba, Samuel Sitta, kuhusiana na msimamo huo wa mwanasheria mkuu wa Zanzibar.
Sasa kitaratibu sisi tumemaliza kazi hapa leo, anakuja anatuambia ibara hii, sura hii, na tulimtegemea yeye awemo katika wale wenzake na kutoa hoja zake kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Hivyo mwanasheria kama huyu ana maslahi ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar huyu?
Hafai. Hana.
Akijibu mwongozo huo, Sitta aliwataka wajumbe wa kutambua kuwa ni makosa kuingilia uhuru wa mtu wa kupiga kura, kwani huo ni utashi wake binafsi. Lakini baadhi ya wajumbe hawakukubali mwongozo huo.
Kura tunazopiga zinatokana kila mtu na dhamiri yake. Kwa hiyo tusimhukumu mtu yeyote kwa cheo chake.
Hafai.
Mheshimiwa Mwongozo, Mheshimiwa Mwongozo,
Hafai.
Sasa hayo
Mheshimiwa Mwongozo,
waheshimiwa, sasa siwezi kuruhusu tena miongozo.
taarifa basi, taarifa, taarifa.
Kuna
Kaja kwa cheo chake huyo, hakuchaguliwa.
taarifa kuhusu nini? Hili jambo nimelifunga hili.
Hilo hilo kuhusu hilo hilo la mwanasheria mkuu.
Hatuwezi kujadili kura ya mtu, ni kinyume cha katiba, kinyume cha sheria wala kanuni. Hatuwezi kujadili.
Kamanda kakimbia vita huyo, hafai.
Wamepiga.
Pamoja na mambo mengine, Sitta alichukua wasaa huo kuwasihi wajumbe kutoondoka Dodoma mpaka mchakato wa upitishwaji wa katiba inayopendekezwa ukamilike kabisa.
Na kuombeni sana msiondoke hapa Dodoma kwa wakati huu. Ni lazima tuyapokee matokeo. Tukishayapokea matokeo ya kura za kila ibara, inawezekana baadhi ya ibara zimekataliwa.
Aidha, Sitta pia alieleza juu ya vitisho vinavyoendelea kutolewa kwa wajumbe wa bunge hilo maalum, hali iliyosababisha wajumbe wawili kuondoka kwa hofu ya usalama wao.
Kuna wajumbe wawili jana wamefika kwa katibu wakaonesha ujumbe wa SMS wa vitisho, na kwa kuwa waliogopa sana tumewaachia na wameondoka. Wametishwa sana.